Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mtazamaji wa Africa TV2, tunaendelea na kipengele cha pili katika tauhidi rububia, nacho ni dalail aqli, dalili za kiakili. Tumeona dalili katika kitabu juu ya tauhidi rububia, tumeona dalili katika sunna juu ya tauhidi rububia. Sasa tunaangalia dalili ya tauhidi rububia kwa kuangalia dalail aqli, dalili za kiakili. Akili inakubali vipi juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Dalla al-aql ala wujudi Allahi ta'ala wa infiradi bi rububiyya. Akili imejulisha juu ya kupatikana kwa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupwekeka kwake katika uumbaji wake, wa kamali kudrati ala al-khalqi, na ukamilifu wa uwezo wake juu ya viumbe, juu ya kudra zake juu ya viumbe, wa saitarati alaihim, na utawala wake kwao, wadhalika an tariki an-nadhar, na hiyo ni kwa njia ya kutazama, watafaku na kufikiria, fi ayati llahi dhatiya, katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalati alayhi, zinazojulisha juu ya mambo hayo. Kwa hiyo tumeona katika dalili ya kiakili, dalla al-aql, akili imejulisha juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupwekeka kwake katika kuumba, kutoa riziki na mengineyo, wa kamali qudrati, na ukamilifu wa kudra, uwezo wake Allah kwa viumbe, wa saitaratihi alayhi, na utawala wake kwao, wa dhalika an tariki nadhar, na hii ni katika njia, kwa njia ya kuangalia, watafaku na kufikiria, fi ayati llah, katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalat alayhi, zinazojulisha juu ya jambo hilo. Walinadhar fi ayati llahi, na katika kuangalia hizi aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal istidlalu biha ala rububiyati, na dalili zake juu ya uumbaji wake, turukun kathira, kuna aina nyingi, kuna njia nyingi sana, bihasabi tanawul ayat, kulingana na aina za aya zile, wa asharu wa tariqan, lakini njia zilizokuwa mashuhuri ni njia za aina mbili. Kwanza ni tariqul ula, njia ya kwanza. Hii njia ya kwanza ya kujulisha juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba Allah Subhanahu ndio Khaliq, ndio Razik, ndio Mudabbirul Umur, kwa dalili ya kiakili. Njia ya kwanza an-nadhru fi ayati llah, ni kuangalia aya za Allah fi khalqi nafsi albashariya, katika uumbaji wa nafsi ya mwanadamu. Yani angalia uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya uumbaji wa nafsi ya mwanadamu. Wa huwa ma yuraf, nayo ni ile ambayo inayotambulika bidalail anfus, ushahidi wa nafsi, ushahidi wa nafsi yenyewe. Hii nafsi ushahidi wake ni upi? Kwa nafsi yenyewe inatoa ushahidi wa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Khaliq, kwa sababu ukimtazama mwanadamu, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi nyinyi wenyewe hamjiangalia, hamjioni mkathibitisha juu hapo Allah. Wa nafsi wa masawa, yote ni dalili ya kwamba kuthibitisha nafsi yenyewe inakiri, dalili nadhari, dalili ya kutazama tu. Angalia nadhari katika ayati la fi khalqi albashariya, an-nafsi albashariya, kuangalia juu ya uumbaji wa nafsi ya mwanadamu. Kuna dalail anfus, kuna ushahidi wa kinafsi yenyewe. Fanafsu ayatun min ayati llah, hii nafsi yenyewe ni alama katika alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alazima, zilizokubwa, adalatu ala tafarrudi llahi wahda, zinazojulisha juu ya upweke wa Allah peke yake, kwamba Allah amepwekeka katika hili, birububiyati, katika uumbaji wake, la sharika la, Allah hana mshirika. Kwa hiyo jitazame mwenyewe kwanza, hiyo ni dalili ya nadhar, dalili ya kuangalia tu, jiangalie mwenyewe utajua Allah. Na Allah anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu nyie hivi amuangalie mkaona. Mwanadamu anaweza kuumba uumbaji wa namna hii? Kiumbe anaweza kutengeneza uumbaji wa namna hii? Akamua mwanadamu jinsi alivyo, akamuondoa. Angalia mwanadamu kujua uumbaji wa Allah. Leo mwanadamu huyu akipata ajali, kwa maana mguu ukavunjika, mkono ukavunjika, jicho likapata mtihani, ubongo ukapata mtihani, hawezi kurudishwa na mwanadamu mwenzake kama vile alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala atkana kulla shay, Allah amefanya uzuri katika kila kitu. Mguu ukivunjika, ukienda kurekebishwa, hauwezi kurudi kama vile Allah alivyoumba. Kwa hiyo dalail nafsia, dalail anfus, hii dalili ya kinafsi yenyewe, ushahidi wa kinafsi unatoa ushuhuda kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Khaliq, yeye ndiyo muumbaji. Tayib, walihadha, na kwa hivi basi, lau anna al-insana amana nadhara fi nafsi, lau kama mwanadamu angezingatia kutazama katika nafsi yake, angetazama kwa mazingatio kuitazama nafsi yake, wama fiha min ajaib sununga, na yale maajabu yanayopatikana ya utengenezaji wa Allah, ya uumbaji wa Allah, La arshadahu dhalika, ingemuongoza hilo, ila anna lahu rabban, ya kwamba yeye ana Mola, khalikan, muumbaji, hakiman, mwenye hikma, khabiran, mwenye ilmu. Idh la yastati linsanu an yakhluqa nutfa, pale itakaposhindikana kwa mwanadamu hawezi kuumba tone la manii, alati kana minha, ambalo limetokana na yeye. Tone lile mwanadamu hawezi kuliumba ambalo limetokana na yeye. Sasa ukisema kuliumba tone, manake tone lilishaumbwa. Wewe tuletee mfumo wako wa kuumbwa kwa mwanadamu ambao kama utaweza. Mwanadamu wewe umeumbwa na tone, ili tone kuliumba wewe utaweza, kwa sababu tayari tone lishaumbwa. Tengeneza na wewe mfumo wako ambao usikuwa wa tone, tujue mwanadamu anapatikana vipi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata hao wanaokuambia wana uwezo wa mwanadamu wakamwandaa, wakachukua matone ya manii wakayaunganisha, wakatia kwenye chupa, wakafanya, lakini matone ambayo tayari Allah ashayaumba. Sisi tunataka matilio yao ambayo ya kumuumbia mwanadamu. Hatutaki haya matilio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ashayatengeneza ambayo ni manii. Watupe na wao matilio yao, tujue matilio ya kumua mwanadamu yasiyokuwa manii ni ipi. Watafute. Wakitafuta mchanga ni matilio ya Allah, wakitafuta maji ni matilio ya Allah, wakitafuta chembe chembe yote wao watupe matilio ambayo kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatengeneza. Kwa hiyo lau kama mwanadamu huyu lau ama ana nadhara fi nafsihi, angefanya mazingatio katika kuitazama nafsi yake katika ajaibi za uumbaji wa Allah, basi la arshadahu dhalika ila anna lahu rabban, ingemuongoza mwanadamu huyu na kumwashiria na kumwelekeza kwamba yeye anaye Mola, anaye khalikan, muumbaji, anaye hakiman khabiran. Idh la yastati insanu an yakhluqa nutfa, kwa sababu mwanadamu hawezi kabisa kuumba tone la manii alati kana ambalo limetokana na yeye, au an yahulaha au an yuhawilaha ila alaqa, au akalibadilisha lile tone kulifanya pande la damu, au an yuhawila alalaqa ila almudgha, au akabadilisha kutoka katika pande la damu kuwa ni pande la nyama, au an yuhawila almudghata idhama, au akabadilisha pande la damu likawa ni pande la nyama likawa ni mifupa, au yaksu idhama lahma, au mifupa akaivesha nyama. Hawezi. Haya ni matirio ya Allah ambayo ameyaweka, pande la damu, kisha inakuja ni pande la nyama, kisha inakuja ni inakuja idhama, fakasawna idhama lahma, kisha tunaivesha ile nyama mifupa. Hii yote ni katika sunu khalqillah, ni katika uzuri wa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, vile aliumba mwanadamu. Mwanadamu sasa, dalail an-nafsiyya au dalalatul anfus, iangalie ushahidi wa nafsi yako, utathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, Allah ndio muumbaji, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mudabbir, kwa sababu matirio haya wewe huwezi kuyaleta matirio ya kuumbwa kwa mwanadamu. Chochote utakachokileta kwa hivi sasa, maana yake ni tayari ni matirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huwezi kuyatengeneza matirio yako ya kuumbwa kwa nani? Kwa mwanadamu. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo ni dalail anfus, ushahidi wa nafsi. Atarikatu thani, njia ya pili, an-nadhru fi ayati llahi fi khalqi lkauni, ni kuangalia aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumbwa ulimwengu. Wa huwa ma yurafu dalail afaq, nayo ni ushahidi wa kianga, ushahidi wa kianga, ushahidi wa kidunia. Wa hadhi kadhalika, na hivi pia ayatu min ayati llah, nayo ni alama katika alama za Allah kubwa, adala ya rububiyati, zinazojulisha juu ya umola wake, juu ya uumbaji wake. Hiyo ni dalaili ya afaq, dalalatul afaq, ushahidi wa afaq. Sasa angalia, itazame nayo kaun, dunia, iangalie dunia ilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nayo utapata kujua juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Anasema tutaonyesha alama zetu juu na katika nafsi zao mpaka waje kubainikiwa kwamba huu ni haki, ni haki ya kweli, kwamba yeye Allah ni wa haki. Awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid, hivi haitoshi kwa Mola wake, haimtoshi kwa Mola wake kuwa yeye juu ya kila kitu ni shahidi, juu ya kila kitu ni shahidi. Kwa dalili tosha kwamba sanurihim ayatina, tutawaonyesha wanadamu aya zetu, alama zetu za uwepo wetu. Tuonyesha alama zipo mbinguni, tuonyesha alama zipo ardhini, tuonyesha alama zipo katika nafsi zao, ili wakiri kwamba juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ta'ammala al-afaq wama fi hadha al-aqawn min sama'in wa ardi, na atakizingatia katika alama, katika ushahidi wa afaq katika hii dunia, kutoka katika mbingu, kutoka katika ardhi. Wamashtamalat alayhi samau min nujumin, na vile ambavyo vimekusanyika katika mbingu, katika nyota, mwezi, jua, sawa, vikakusanyika katika hiyo mbingu. Wamashtamalat alayhi al-ardh min jibal, na yale yaliyokusanyika katika milima, katika ardhi, katika milima, wa ashjar, na miti, wa bihar, na bahari, wa anhar, na mito. Wa imma yaktanifu dhalika min laili wa nahari wa tasira hadha alkauni kulla, au kwa kuunganika ndani yake usiku na mchana, ikawa inatembea dunia hii yote, bihadha nidhamu daqiq, kwa mpangilio huu wa ndani. Dallahu dhalika anna hunaka khalikan, basi ingemjulisha na kumuonyesha kwamba yupo muumbaji, lihadha alkauni, ya ulimwengu, wa mujidan lahu, na aliyouleta ulimwengu huu, mudabbir lishuuni, mwenye kuyapanga mambo yake. Wa kullama tadabbara alaqilu fi hadhihi almakhluqat, kila atakavyozingatia mwenye akili viumbe hivi, wataghalghala fikruhu fi badai alkainat, akili yake ikazama katika kuangalia uumbaji wa Allah wa vitu hivi, alima annaha khulqat alhaq, atatambua kwamba vitu hivi vimeumbwa kwa ajili ya haki, wa bilhaqi, na kwa ajili ya haki, wa annaha saaifu ayat, kwamba hizi ni kurasa za aya, wa kutubi barahin, na vitabu na dalili, wa dalaita la jamii ma akhbara Allahu bihi, katika yale ambayo Allah ameeleza nafsi kuhusiana nafsi yake, wa adillatu ala wahdanati, na dalili juu ya upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, tumeona alama, dalili, ushahidi wa kinafsi na ushahidi wa kianga wa kiulimwengu unaojulisha juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na uendeshaji wa ulimwengu, uendeshaji wa nidhamu ya kidunia hii kwa yule mwenye akili itamtosheleza kwamba kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliuleta ulimwengu na ndio aliumba viumbe vyote. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe insha Allah. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Tuendelee kufuatilia kipindi chetu cha Usul Iman ili tuweze kujengea katika imani kama tulivyosema misingi ya imani, kwa maana imani haiwezi kuwa imara mpaka msingi wake uwe ni imara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.